Ndio madhabahu yetu.
This is the altar.
Yes. Madhabahu hii ya Jehova Yire ni kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara.
This altar of Jehovah Jireh is for the workers and business people.
Na kwa ajili ya wafanyakazi ina maeneo mawili.
And for the workers, it has two areas.
Kwanza, kukufanikisha na kukupa upendeleo kwenye kazi yako.
First, to prosper you and give you favor in your work.
Lazima watu wengine wawe chini yako.
Other people must be under you.
Madhabahu hii inakufanya utawale kiroho
This altar makes you rule spiritually
na inakufanya utawale kwenye kazi.
and makes you rule at work.
Namba 2, kwa ajili ya wafanyakazi, madhabahu hii inataka ufike sehemu usisubiri kustaafishwa.
And secondly, for the workers, this altar wants you to reach a point. You don't wait for retirement.
Itakufanikisha kuanzisha kitu chako
It will prosper you in starting your own thing
kitakachokustaafisha kwenye kazi.
that will make you retire at work.
Ni umaskini mkubwa wewe kuwa kazini ukisubiri kiinua mgongo.
It's a great poverty to be at work waiting for the pension.
Kongamano lililopita niliwaambia kuwa
The last congregation I told you, being a worker, being employed under someone,
mfanyakazi chini ya mtu, chini ya biashara, chini ya kampuni fulani, chini ya hata serikali, kwa lugha nyepesi, wewe ni mfungwa wa hiari.
under a certain company, under the government, in a very simple language, you are a real prisoner.
Sasa unasemaje mimi ni mfungwa wakati nikipata kazi nashangilia?
How come you say I'm a prisoner? Well, I have a job and I celebrate.
Ni kwa sababu hujui unapokuwa mfanyakazi, maisha yako na mzunguko wako unapangiwa na watu,
It's because you don't know. When you are someone's worker, your life and your cycle is arranged by people.
kwamba mwisho wako ni pale unapojikwamua kufanya kitu nje ya kazi, manake unatoka kwenye ukuta wao waliokujengea.
That your end is there. When you take yourself to do something outside work, it means you come out of their wall, the wall that they built against you.
Unasema hapana, mmeniwekea ukuta lakini napita.
You're saying no. You put a wall, but I'm passing.
Mimi nashangaa watu wengine, unashangilia nimepata kazi ya kudumu.
I'm amazed other people are celebrating that I've got a job, permanent.
Unadumu wapi?
You stay permanent where?
Wewe ni bilionea unayejifungia gerezani.
You're a billionaire that you put yourself behind bars.
Sisemi kazi ni mbaya.
I'm not saying the job is bad.
Mfanyakazi ana nafasi nzuri ya kutajirika
A worker, he have a great position of prospering
kuliko hata mfanyabiashara. Mfanyakazi akijua.
more than the business person if the worker knows that.
Mfanyabiashara ana akili sana,
A business person is very intelligent.
ana uwezo wa kuja kwa mfanyakazi aliyejenga nyumba yake kwa mkopo mpaka akamaliza.
They have power to go to a worker who have built his house through a loan and they are not yet finished.
Mfanyabiashara akaongea na mfanyakazi na akakopea hela nyumba yake.
And the business person speaks to him and borrow money through his house.
Wewe umezubaa tu. Anakuja mfanyabiashara anakopa kupitia nyumba yako,
You're just there. A business person comes. He borrowed through your house.
awe atalipa au hatalipa, lakini amekopa.
Whether you will pay or you won't pay, but you have borrowed.
Kama atafanikiwa, amefanikiwa kupitia nyumba yako, na wewe umebaki tu nina kazi.
If he will prosper, he have prospered through your house. And you remain with, I have a work.
Na unasema yule usimuone yule, ni mimi nilimtajirisha,
Do you not see the person? It was I who he borrowed through my house.
alikopa kupitia nyumba yako. Wewe ni maskini kichwani.
You are poor in your head.
Nimekuja kukupiga teke utoke mahali ulipo.
I've come to push you to go to live where you are.
Fanya biashara na wewe hautabaki pale ulipo.
A business person, and you won't remain where you are.
Na wewe nakusukuma kwa lazima utoke pale.
And you too, I push you by force, you must go out.